Online TV.
Asante sana. Mheshimiwa Charles Mwijage.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia hii sekta muhimu, sekta ya elimu. Awali ya yote nichukue fursa hii kuipongeza serikali. Naipongeza serikali kwa kufanya uamuzi, hasa uamuzi uliondoa kero katika sekta ya elimu, kero zilizokuwa zinazuia wananchi au baadhi ya wananchi kupeleka watoto shule, hasa hili swala la karo. Baada ya hizo pongezi nizungumzie visiwa vya kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya yangu ya Muleba inazo kilomita za mraba 7,000 ambazo ni maji na ndani yake ziko kata tano ambazo zina watu wanaishi na visiwa karibu 39. Mheshimiwa Spika, wazo langu na pendekezo kwa serikali, kata ya Ikuza na Mazinga wananchi wenyewe, kata ya Ikuza na Mazinga wananchi wenyewe wanahangaika kujenga sekondari. Niombe serikali kupitia TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy na Mheshimiwa Ndalichako, hawa wananchi wa Ikuza na Mazinga uwasaidie kwa jitihada zao wamalizie sekondari zao. Itatusaidia sisi kuona vifo vya watoto wanaoanguka na mitumbwi wakati wa hali mbaya ya ziwa. Lakini unapoondoa Ikuza na Mazinga unabaki na Goziba, Kerebe na Bumbire. Ninalo ombi na niliwahi kulipeleka kwa Mheshimiwa Rais, Mungu amlaze mahali pema peponi, na najua Mheshimiwa Mama Samia atachukua wazo hili alifanyie kazi. Wananchi wa Kerebe na Goziba na Bumbire wana sekondari yao moja iko Bumbire. Tunachoomba, pesa za sekondari ya kata mnazotaka kupeleka kwenye kila kata, msizipeleke Goziba, msizipeleke Kerebe, zote mzipeleke Bumbire. Mheshimiwa Spika, muende Bumbire mtujengee mabweni, mtujengee madarasa ya kuakomodate watoto karibu 1000 ili watoto wa visiwa vyetu 39 wawe wanakaa bwenini. Mheshimiwa Spika, mimi ni mhamasishaji mkubwa wa elimu, lakini huwa nashindwa kuhudhuria misiba watoto wanapozama kwenye mitumbwi. Ukienda pale watu wanakuangalia wewe, wanakuona wewe ndo mchawi, kwa sababu ndo ulishawishi mtoto aende shule. Sasa mimi sio mchawi, munisaidie kwa kunisaidia kujenga mabweni Bumbire, kujenga madarasa Bumbire, watoto wakae mashuleni wasome. Watoto wanataka kwenda kusoma, lakini wanatoka kwenye visiwa vidogo vidogo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikwambie, Ziwa Victoria kitaalamu ubadili hali ya hewa baada ya dakika 25. Unaingia kwenye ziwa liko vizuri, baada ya dakika 25 limebadilika. Mwezi wa pili mimi mwenyewe na wataalamu wa 9 wa halmashauri nilisalimika kufa maji. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, umenisikia rafiki yangu Mama Joyce Ndalichako, umenisikia. Naomba Bumbire sekondari sasa iitwe Profesa Joyce, uweke shule ya bweni ya serikali, watoto waache kufa na mimi nikaonekana mchawi. Mheshimiwa Spika, nende kwenye uboreshaji wa sekta ya elimu. Naunga mkono serikali kuboresha swala la sheria za elimu, ule mswada wa sheria ya elimu uletwe na kuboresha sera. Ninachotofautiana na nyie, mnasema mlenge mahitaji ya sasa. Ushauri wangu ni kwamba, na waziri wa fedha ananisikia, dira ya taifa inakwisha mwaka 2025. Dira ya taifa inapaswa iuishwe sasa. Dira ya taifa ya 2025 ni outdated. Tunapaswa tuangalie miaka 50 mbele. Leteni dira ya taifa mbele na sheria za elimu, sera ya elimu itakayoundwa iwaandae Watanzania kupambana miaka 50, miaka 60 mbele. Mengine yote yako vizuri. Nizungumze maboresho yanayoweza kufanyika sasa. Nakubaliana na wizara kwamba mtaboresha shule za ufundi, mkizungumza mkianzia na Ifunda na Iyunga. Mmezitaja shule 9. Hizo shule zilikuwa maarufu miaka ya 70 nikiwa sekondari. Nataka nikueleze Mheshimiwa Waziri, jaribu kukumbuka, Ifunda ilipokuwa maarufu tulikuwa na sekondari hazizidi 200 Tanzania.
Hizo 9 zilipokuwa maarufu, sekondari Tanzania nzima hazikuzidi 200. Leo tuna sekondari zaidi ya 4500. Kwa hiyo shule za ufundi zitengenezwe proportionally, kwa uwiano. Uwe na shule za ufundi proportionally, uwiano wa 9 kwa 200, sasa 4500 itakuwa ngapi? Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikushauri, mmelenga kuleta masomo ya ujuzi, msiwachanganye watoto, muwafundishe mazingira, kilimo, biashara, ufundi. Hapana, tuige mfano wa zamani, ziwepo shule za mchepuo wa kilimo, mchepuo wa biashara, mchepuo wa ufundi. Waliosoma Shaikomu wanajua mwanafunzi aliyesoma Shaikomu alikwenda kusoma chuo kikuu, akirudi CPA anaipiga pasiti. Mwanafunzi wa Shaikomu alikuwa na makali yake. Hata na waziri wa ujenzi wa sasa alisoma chuo cha ufundi, ndiyo mainjinia ambao wanatisha sasa. Tuige mfano wa zamani. Chenga ya zamani si mbaya, ili mradi goli linafungwa. Kwa hiyo naishauri serikali iende mfano huo. Kwa mfano, shule za michezo, chukueni shule ya michezo, mtoto anayejua kucheza mpira na kukimbia, mfundishe hesabu, Kiingereza na Kiswahili, basi kinachobaki asubuhi na jioni anacheza mpira, Kiingereza na hesabu. Kwa hiyo aende aende aende, hiyo ndo specialization. Hiyo haisubiri sera, haisubiri sheria, ni kunisikiliza mimi. Na ukiniita mimi unapaswa kuwa na soda, nitakushauri na mambo yanakwenda. Hakuna haja ya kusubiri kubadilisha dira. Ndio mkakati huo. Watoto mnawachosha, wengine wasema wasome mazingira, wasome nini, watasoma mpaka wapi? Punguza watu wawe na umahiri, specialization, ili waweze kuelewa zaidi, tuweze kwenda. Maisha ya binadamu ni miaka 70, msiwafundishe kama kwamba wataishi miaka 900. Mheshimiwa, nizungumzie VETA. Mtaala wa VETA. VETA yetu inapaswa mwongozo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie.
Kengele imesha.
Mtaala wa VETA, tubadilishe mtaala wa VETA ulenge sekta za kiuzalishaji, the productive sectors. VETA sio ya kufundisha udereva. Udereva wa magari madogo si kazi. Waende kwenye productive sectors kutengeneza chakula, watengeneze maziwa, watu wanakula, hawawezi kuanza kula. Kwa hiyo VETA ibadilike, VETA ibadilike. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naomba mkono hoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.